Tangazo: Gales, waagizaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi kama vile choo za kisasa, vyoo vya kisasa pamoja na vifaa vingine vingi vya umeme vyenye ubora na original. Pia utapata beseni za kunawia, sinki za jikoni, vifaa vya bomba yani plumbing material, water pump za visima virefu na vifupi, pampu za umwagiliaji za petroli na diesel, majenereta makubwa na madogo, na hita za sola na za umeme. Kumbuka, bidhaa zetu nyingi waranti yake ni mwaka mmoja na kuendelea. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 45 77 31 na 0756 30 45 56. Gales, we give you the best. You are the best.
CCM walikojichimbia waone kwamba Tunduma haiwezekani tena kubadilika kuwa ya kijani, imeendelea kuwa na rangi zinazopendeza. Tunyoshe mkono. Haya, tunakwenda kushoto alafu tunakwenda kulia, tunapiga wepa. Haya ndugu zangu, Peoples anaondoka nazo. Nilipokuwa nimekuja kwa diwani, nilipiga marufuku hata peda ya baskeli haijawahi kubebwa hapa. Na mimi niliambia nichagueni, nitakuwa diwani, nitakuwa diwani wa kazi. Nilifanya kazi hizo. Nikaambia nichagueni, nitakuwa mbunge wa kazi, nafanya kazi ya kibunge. Nikifika bungeni nawakilisha sawa sawa. Mpaka leo hawajui. Wengine wanasema umesoma chuo gani? Una degree ngapi? Wewe ni profesa? Nikaambia mimi ni profesa wa kuongoza watu, lakini sio profesa bla bla kama mlivyo nyinyi wakina Mpango na wengine na wakina Profesa Kabudi. Leo wakina Profesa Kabudi wamekuwa maprofesa wa bla bla. Akifika huko anasema makinikia tumekamata, lazima walipe hela. Leo ukienda kwenye madini hakuna chochote. Juzi hapa wameweka mikataba ya mtu anakuja kununua korosho, kumbe yule jamani tapeli, eti kwa sababu alikuja na ndege. Tukawaambia mbona Mbowe ana ndege? Kwa hiyo mtu yeyote akija na ndege basi ni mwekezaji. Tukasema basi mwambieni Mbowe ni mwekezaji. Amekuja muuni tu kasaini mikataba kaondoka. Eti maprofesa, maprofesa gani hao? Tuna watu wa usalama katika nchi hii. Tuna watu wengi sana jeshi la polisi wameshindwa kuangalia na kukagua kwamba huyu mtu ana tatizo. Sisi walipomtangaza tu tukaingia kwenye mitandao tukamwona ni muuni Mnyika, tukamwambia simama waambie huyu ni muuni, sio mnunuzi wa korosho. Wakambeza. Kabudi akasimama akasema amekuja na ndege ya kukodi. Ushamba wa aina gani huo? Tukawaambia juzi, mkisema ndege ya kukodi, Mbowe mwenyewe ana ndege ya kukodi, ana ndege yake Mbowe, konde Mbowe ni mwekezaji. Tukawaambia mimi mwenyewe ninaposafiri, tukaambia Esther Matiko pamoja na Hecho akienda Tarime wanakodi ndege wanakwenda Tarime, ni wanunuzi wa korosho, ni wawekezaji hawa. Kwa hiyo bado tuna mambo ya hovyo, badala ya kuhakikisha kwamba tunakaa na kuangalia namna gani tutajenga nchi hii. Kwa ndugu zangu wana wa Tunduma, wako maprofesa mle hawana kazi yoyote zaidi ya kulala usingizi na kwenda kujipendekeza kwa mkubwa bila kuhakikisha kwamba wanafanya utafiti. Mimi Mwakajoka siwezi kujipendekeza kwa mkubwa, kazi yangu ni kusoma. Sisi ndani ya bunge mle wabunge wa Chadema tunasoma mwanzo mwisho, na ndio maana hapa ninaweza kuchambulia bajeti yote ya nchi hii bila kusoma sehemu yoyote nikakueleza nini kilichoendelea. Lakini ukimwita mbunge wa CCM hajui kitu, kwa sababu anasema ni serikali yangu. Akipewa makabrasha kazi yake ni kwenda kulala kule. Sisi tunakomana nchi hii kuijenga nchi, na tunaoijenga nchi ni sisi wa wapinzani na sio Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana nawaambia polisi, fanyeni kazi ya kutulinda sana, tuendelee kuwa vizuri, kwa sababu tunatetea taifa hili, tunatetea na nyinyi. Komaeni kutulinda, msiendelee kuendelea kujidekeza kama maprofesa waliopoteza njia huko. Ndio maana Profesa Lwaitama amesema sasa hivi hataki kuitwa profesa kwa sababu anaogopa akiitwa profesa atafanana na maprofesa walioko huko waliopewa madaraka. Ndugu zangu wana wa Tunduma, nawapenda sana. Muda umekwenda, niwaachie hata maneno mawili muweze kuuliza maswali niweze kujibu maswali yenu. People! People! Alafu pia mimi ni mwenyekiti wa wilaya. Nashangaa eti wameniletea twist. Eti twist naye eti ni mwenyekiti wa wilaya. Yaani nikashangaa sana kwa sababu hii dharau hii. Alikuja juzi naibu waziri wa maji, nikamwambia huyu anatakiwa apate miaka 20 ili awe fiti. Yaani miaka 20 tena awe jikoni, hawa watoto tunampika. Akiwa huko pia hataweza. Yaani twist anakuja, Wewe unacheza na nini? Tuko kazini sisi bwana. Sio kazi zaidi, sio mchezo. Sisi Tunduma kwenye upande wa uchaguzi tunakuwaga vichaa wote. Yaani Tunduma sisi ni vichaa. Hiyo mlijue kabisa. Yaani mliotumwa hapa polisi, sijui usalama taifa, sijui nani. Yaani kwenye uchaguzi Tunduma sisi tunakuwa vichaa kabisa. Yaani vichaa kabisa. Kwa sababu tulishateseka sana. Tulishateseka mno. Yaani sisi, yaani kwenye uchaguzi waga hatuna akili sawa sawa. Tunakuwa vichaa kabisa. Kwa hiyo msije mkafikiri mnapotoa maelezo eti sijui namna gani tutawasikiliza. Kwenye uchaguzi mtatuonea mbali kabisa. Hatumsikilizi mtu, tunafuata sheria. Yaani ukileta si longolongo hatukuelewi kabisa hapa Tunduma. Ndugu zangu, nawashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Tangazo, Queen Doro Lodge ni hoteli mpya na ya kisasa iliyopo Chapwa karibu na Panona Filling Station, na inatoa huduma mbalimbali kama vile malazi, vyumba safi ambavyo ni self contained na milango yake inafunguka kwa kadi maalum, na kila chumba kina TV yenye chaneli zote. Ukifika Queen Doro Lodge, restaurant yake ni nzuri, inavutia, wahudumu na wapishi wanajua kazi yao, ulinzi kwa mteja na mali zake ni uhakika masaa 24, CCTV kamera kwa kila kona ya jengo, lakini pia free wifi kwa wateja masaa 24. Karibu Queen Doro Lodge kwa bei nafuu. Usalama wako wa afya yako na mali zako ni uhakika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 45 77 31 na 0756 30 45 56.